أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد وآله، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tukiwa tunamkusudia kumzungumza mmoja katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Imam Hassan, mazazi yake. Leo ikiwa ni Jumatatu mwezi 13 ya Ramadhani, Al-Imam Hassan yuwazaliwa mwezi 15 mwezi wa Ramadhani, ambao ni Jumatano inayofuata. Tunapomzungumza Al-Imam Hassan akiwa ni mmoja katika vijukuu vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tungependa kutiririka na historia yake fupi kwa mukhtasari sana, kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufariki kwake, na tugusie mawili matatu katika maisha yake pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Hassan bila tofauti katika umma wa Kiislamu, katika Waislamu, baina ya maulama, ni kwamba yeye ni mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliweza kuishi na Bwana Mtume, aliweza kumuona Bwana Mtume, aliweza kuleleka kwenye mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili halina shaka kuwa yeye ni sahaba. Al-Imam Hassan, ukija kwa upande wa kiahli sunna wal jamaa, yeye kwa maneno au akwali za wanazuoni wengi wa kiahli sunna ni kwamba yeye ni imamu au khalifa wa tano baada ya khalifa wa kwanza Abu Bakar, Khalifa Umar, Khalifa Uthman na Khalifa Ali ibn Abi Talib, na watano ni Al-Imam Hassan alayhi salam. Hii baadhi ya wanazuoni wa kiahli sunna walimuweka kuwa yeye ni khalifa wale Rashidun watano. Tukija kwa upande wa Kishia Ithna Ashari, yeye ni imamu wa pili, ni khalifa wa pili kulingana na kwa mujibu wa itikadi na imani ya Shia Ithna Ashari, kwamba baada ya baba yake Al-Imam Ali ibn Abi Talib ambaye ndio khalifa wa kwanza au imamu wa kwanza, kisha anayefuata ni yeye Al-Imam Hassan ibn Ali, ndio kiongozi kwa mujibu wa itikadi na imani ya Kishia. Al-Imam Hassan kunia yake Yani jina la pili tuweza kusema au tuweza kusema jina la kupawa mbali na lile jina lake la asli, yeye ni Abu Muhammad. Al-Imam Hasan aliweza kuzaliwa kama tulivyotangulia kusema mwezi 15 au tarehe 15 mwaka wa 3 Hijiria, katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, na aliweza kufariki mwaka wa 50 tarehe 28 katika mwezi wa Safar. Aliweza kuzaliwa Madina baada ya hijra ya Bwana Mtume katika Madinatul Munawwara. Alizikwa katika makaburi ya Al-Baqi', na kwa mujibu wa itikadi ya Kishia Ithna Ashari aliweza kuwa katika uimamu kwa miaka 10, na hapa ni baada ya kufariki kwa baba yake Al-Imam Ali bin Abi Talib mwaka wa 40 Hijiria. Kisha akachukua yeye uongozi na uimamu mpaka alipoondoka duniani kwa miaka katika mwaka wa 50 Hijiria. Aliweza kuishi Al-Imam Hasan umri wake wote miaka 47. Alqab, majina ambayo vile vile hupawa mtu kwa sifa fulani hivi. Katika alqabu zake yeye ni Al-Mujtaba, ni Az-Zaki, ni Sayyid Shababi Ahli al-Janna na mengineyo katika majina au alqabu ambazo anazo Al-Imam Hasan. Mama yake Al-Imam Hasan ni Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, binti yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Hasan aliweza kuoa na yasemekana alioa sana, ijapokuwa baadhi ya habari ni za kuongeza na za kutia chumvi, lakini ilivyo ni kwamba Al-Imam Hasan alioa wake kadhaa wa kutosha. Miongoni mwao ni Ummu Bashir, mwingine akiitwa Khawla, mwingine akiitwa Ummu Ishaq, mwingine akiitwa Ja'da, Hafsa, Hindi na wengineo. Aliweza kuzaa Al-Imam Hasan kadhalika watoto wa kutosha wengi tu, tukitaja baadhi yao, mmoja akiitwa Zaid, mwingine akiitwa Al-Hasan al-Muthanna, mwingine akiitwa Amru, mwingine akiitwa Abu Bakar, mwingine akiitwa Qasim, Abdullah, Abdurrahman, Hussein, Talha, Fatima, Ummu Salama, Ruqayya na wengineo. Al-Imam Hasan aliweza kuwa na ndugu wengi kadhalika. Kama tunavyojua Al-Imam Ali ibn Abi Talib alioa wake wa kutosha. Kwa hiyo kwa kuwa Al-Imam Ali alikuwa na watoto wengi, kwa hiyo Al-Imam Hasan bila shaka wote hao watakuwa ni ndugu zake. Lakini nitaweza kuwataja ndugu zake ambao ni wa kutoka kwa baba na mama, akiwemo Al-Imam Hussein alayhi salam na Muhsin, Zainab na Ummu Kulthum, ambao hawa ni ndugu zake upande wa kwa baba na mama, kwamba mama yao hawa ni Fatimatu Az-Zahra salamullahi alaiha. Tunapomzungumza Al-Imam Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, aliweza kupitia mengi katika maisha yake, kama ambavyo yalimpitikia baba yake Al-Imam Ali bin Abi Talib. Al-Imam Hassan aliweza kushiriki katika vita vile alivyopambana baba yake Al-Imam Ali bin Abi Talib, akiwa yuko nyuma na kumuayidi na kumuunga mkono baba yake, vita kama vya Jamal ambavyo Al-Imam Ali bin Abi Talib aliweza kupigana na grupu ya Waislamu wakiongozwa na Ummul Mu'minina Aisha na masahaba wengineo kama Talha wa Zubair. Vile vile Al-Imam Hassan aliweza kushiriki katika vita nyuma ya baba yake, vita vya Siffin, hivi ikiwa ni vita baina ya Al-Imam Ali ibn Abi Talib na Muawiya. Kwa hiyo Al-Imam Hassan akiwa nyuma ya baba yake Al-Imam Ali akimuayid na kumuunga mkono katika vita hivyo, pia aliweza kushiriki moja kwa moja. Al-Imam Hassan kufariki kwake, alifariki kwa kutiliwa sumu. Wana historia wanasema alitiliwa sumu na mke wake. Huyu mke baada ya kuahidiwa kuwa atapewa mali na mengineyo katika aliyoahidiwa ili amuue Al-Imam Hassan, kwa hiyo akaweza kumtilia sumu Al-Imam Hassan na akafariki tarehe 28 mwezi wa Safar mwaka wa 50 Hijiria. Hii kwa kifupi ndiyo biography au historia fupi ya Al-Imam Hassan kwa unwani tu na mukhtasari. Al-Imam Hassan alikuwa anajulikana kwa umaarufu kwamba yeye ni sibtu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na neno sibt mara nyingi huwa linaangazia au lina maana ya watoto au wajukuu, yani aulad al-aulad au aulad al-banat, yani watoto wa watoto wa kiume au watoto wa watoto wa kike huitwa asibte. Kwa hiyo Al-Imam Hassan kwa hadithi maarufu ya Bwana Mtume akisema Al-Hasan sibti, Al-Imam Hassan ni mjukuu wangu, ni mtoto wa mtoto wangu. Kadhalika neno sibti lina maana ya alqit'a, qit'atun, yani kipande. Kwa hiyo tukitukulia maana ya sibti kwa maana ya kipande, tutakuja kwamba Al-Imam Hassan ni kipande cha nyama cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni sehemu, ni juzu katika mwili na nyama na ruhu na kila kitu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Hassan alipozaliwa, walamma wulida al-Hasan utiya bihi ila an-nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipozaliwa Al-Imam Hassan aliletwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahanakahu an-nabii biriqihi, akamrambisha mate yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fakhri iliyoje ikiwa wewe utanyonyeshwa, utarambishwa mate ya Bwana Mtume yaliyojaa utukufu na nuru ndani yake na kila kinga ya maasia na kila kinga ya dhambi. Hivi ndivyo Al-Imam Hassan aliweza kufanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mchanga sana. Bwana Mtume aliweza kumwadhinia Al-Imam Hassan katika sikio lake la kiume la kulia, kisha akamkimia sikio lake la kushoto kama kawaida, na ni sunna kwa kutoka kwa Bwana Mtume kwamba ni sunna kuwa muadhinia mtoto anapozaliwa na kumkimia sikio la kushoto na kumchinjia, kuchinja na kumfanyia akika mtoto anapozaliwa kwa kumchinjia ima mbuzi au kondoo kama ilivyoelezwa katika vitabu vya fiqhi na vinginevyo. Na yatakana Waislamu warudi nyuma waisome historia ya Bwana Mtume, vipi aliweza kuwa treat na kuwahudumia watoto wake wakiwa wachanga, mfano wa Fatima, mfano wa Al-Hasani, mfano wa Al-Hussein, mfano wa Bibi Zainab na wengineo katika watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba Waislamu mambo mengi tumeyawacha sisi katika kuwatendea watoto wetu. Bwana Mtume yuadhinia watoto wake, sisi watoto wetu tuwachezea ngoma, matepu, miziki, usanii na mengineyo ambayo yote ni mambo ya kisheitani na ni mambo ambayo ni yanampa mwanzo mbaya sana mtoto. Na mtoto mchanga anapozaliwa, sisi badala ya kumfanyia akika, kumchinjia akika, kumchinjia mbuzi au kondoo, sisi twenda kutengeneza keki kubwa tu ikiwa imeandikwa happy birthday. Haya tumeyatoa wapi sisi katika Waislamu? Ni mambo ya kuiga, ni mambo ya kimagharibi, ni mambo ambayo hayana asli katika mila yetu na dini yetu na imani yetu. Tunao kiigizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana fi rasulillahi uswa, imekuwa kwa Bwana Mtume ni kiigizo, ndio kioo chetu, ndio kielelezo, ndio role model. Ikiwa Bwana Mtume watoto wake aliweza kuwafanyia haya, vipi sisi kama Waislamu ikawa tutachukua mrengo na upande mwingine wa kuiga na kufuatilia mambo ambayo hayana asli katika dini yetu? Kwa hiyo iko haja Waislamu warudi watekeleze sunna ya Bwana Mtume, na halitendi Bwana Mtume ila ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia Bwana Mtume, na haliwi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila lenye maslaha na hikma katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo mtoto unapomwadhinia na unapomkimia na unapomchinjia, ikiwa wewe waitakidi ni sehemu katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kwamba wewe unayafanya yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka malengo ya Mwenyezi Mungu ni makubwa na yenye hikma. Kwa hiyo ni turudi katika sunna za Bwana Mtume kwa watoto wetu. Vile vile inasemekana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipojua Al-Imam Hassan amezaliwa, aliweza kumuuliza Al-Imam Ali, umempa jina gani huyo? Al-Imam Ali katika baadhi ya riwaya akiwa akimwambia Bwana Mtume, si kuwa ni mwenye kukutangulia wewe katika kumpatia huyu jina, kama ambavyo imekuja kwa watoto wake wote Al-Imam Ali ibn Abi Talib, kuanzia Al-Imam Hassan ambaye huyu ni mtoto wake wa kwanza, aliweza kumwambia Bwana Mtume, siwezi kukutangulia wewe. Hii ndio adabu ya Al-Imam Ali kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume naye akawa ni mwenye kusema, na mimi si mwenye kumtangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumpea jina au kumpatia jina mtoto huyu. Kwa hiyo jina la Al-Imam Hassan likaja moja kwa moja kutoka mbinguni, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jina tukufu, bali yasemekana ni majina au jina la Al-Imam Hasan pamoja na Al-Imam Hussein ni majina ambayo hayakuweko kabla ya Uislamu, majina ambayo hayakuweko wakati wa jahiliya. Waarabu wakati wa jahiliya hawakuwahi kuwaita watoto wao Al-Hasan wal-Hussein. Ni majina ambayo ni haswa yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haswa wakikusudiwa wajukuu wa Bwana Mtume na wale waliokuja baada yake na kuwapatia watoto wao majina haya ya Al-Hasan wa Al-Hussein. Walikuwa ni wenye kutabaruku, walikuwa ni wenye kutabaruku kwa watu wa wajukuu watukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zimekuja riwaya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuwaita watoto wa Al-Imam Ali ibn Abi Talib watatu majina ambayo ni yenye kufuatiliziana yakiwa yana mushabaha wa aina yake, kwamba mtoto wa kwanza Al-Imam Hasan, Al-Imam Hussein na Muhsin. Huyu akiwa amefariki akiwa ni mdogo. Baadhi ya riwaya sema alifariki akiwa tumboni kwa mama yake Bibi Fatima salamullahi alaiha. Kwamba Bwana Mtume aliweza kuwapatia majina haya matatu watoto watatu wa Imam Ali ibn Abi Talib, Al-Hasani wal-Hussein wa Muhsin, akiyashabihisha majina haya na yakiwa yana maana ya watoto wa Nabii Harun alayhi salatu wassalam, kwamba watoto wa Nabii Harun walikuwa wakiitwa Shibr wa Shubair wa Mushabbir. Haya ndiyo majina ya watoto wa Nabii Harun. Shabbir, wengine wakiita Shibr, wa Shubair wa Mushabbir. Ni majina ambayo yanashikana kwa sifa fulani. Kwa hiyo yana mfano na yana maana, baadhi ya wanazuoni kwamba yana maana ya Al-Hasani, Al-Husaini na Muhsin. Kwa hiyo majina haya ya maimamu kama Al-Imam Hasan na Al-Imam Hussein ni majina ambayo moja kwa moja yanatoka kwa Bwana Mtume, na Bwana Mtume ni mwenye kufunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwapea majina hawa wajukuu zake na watoto wake watakatifu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika historia yake ni kwamba alikuwa akiwapenda sana watoto hawa wawili, Al-Imam Hasan na Al-Imam Hussein. Leo ikiwa twamkusudia Al-Imam Hasan, ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimbeba Al-Imam Hasan akiwa ni mdogo, akimbeba mpaka msikitini wakati wa swala. Na Bwana Mtume kwa mahaba yake akiwa juu ya mimbar, baadhi ya riwaya zikisema mara akiwaangalia watu wanaowahutubia masahaba, na mara akimwangalia Al-Imam Hasan alayhi salam. Ikawa ni aina fulani ya upenzi juu ya mjukuu huyu, juu ya mtoto wake huyu. Al-Imam Hasan akiwa ni mdogo, Bwana Mtume akiwa msikitini kwake akiswali, akimwotea Bwana Mtume, mara akiwa amesujudu akimpanda juu ya mgongo wake, na Bwana Mtume akiwa ni mwenye kumsubiri mpaka ashuke kwenye mgongo wake, na yeye Bwana Mtume ndio awe ni mwenye kuinuka katika sijida yake. Na mara Al-Imam Hasan Akimwotea Bwana Mtume akiwa amerukuu, akipenya katikati ya miguu yake na kupita upande mwingine. Na yote haya Bwana Mtume akawa ni mwenye kuyafurahikia, wala si yenye kumkirihi na kuona kwamba huyu mtoto mbona ananisumbua katika ibada zangu. La, yote yalikuwa ni katika mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya riwaya zinasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kumbeba Al-Imam Hassan kwenye mabega yake, akisema, watu wakiwa wanasema, masahaba wakiwa wanasema neema iliyoje, wakimwambia Al-Imam Hassan, ni'ma al-markab rakibta ya ghulam, yani ni neema iliyoje kwa kipando ulichokipanda wewe mtoto. Bwana Mtume akiwajibu, wa ni'ma rakibu huwa, na ni neema iliyoje kwa aliyepanda katika mwili wangu, aliyepanda katika mabega yangu, akimkusudia Al-Imam Hassan alayhi salam. Wa huwa yaqul inna ibni hadha sayyid, hakika ya mjukuu wangu huyu. Bwana Mtume akiwa yuko juu ya mimbar na Abu Bakar anaeleza kwamba amemuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwangalia Hasan ibn Ali mjukuu wa Bwana Mtume Al-Imam Hassan, huku Bwana Mtume asema inna ibni hadha, hakika ya mjukuu wangu huyu, hakika ya mtoto wangu huyu, sayyidun, ni sayyid, ni mbora, ni mtu mkubwa. Wa asa Allahu, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yusliha bihi baina fi'ataini minal muslimin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanya yeye awe ni mwenye kusuluhisha vigrupu viwili au makundi mawili baina ya Waislamu ili kuleta sulhu. Na haya insha Allah Mungu akipenda tutakuja kuyaeleza. Moja katika mambo makubwa aliyoyaifanya Al-Imam Hassan ni kuunganisha Waislamu wa zama zake, wakati hali ilikuwa moto sana, yenye kuchemka sana, watu wakikatana, maswahaba wakichinjana wao kwa wao. Al-Imam Hassan aliweza kuchukua hatua ya kuweza kuleta sulhu. Nikimalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema, akisema Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbuhu, Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nampenda sana huyu Al-Imam Hassan, huyu mtoto wangu Al-Hasan, fa uhibbuhu, basi wewe naye pia Mwenyezi Mungu mpende. Dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni mustajabu, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kumpenda yule anayempenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume ndiyo kielelezo, ndio kiigizo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza sisi ikiwa twahitaji kupendwa na kuwa twampenda Mwenyezi Mungu, basi tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa Bwana Mtume ni mwenye kumpenda Al-Imam Hassan na wengineo wanaowapenda, kwamba yatakikana Waislamu wote waelekee katika kumpenda yule anayependwa na Mwenyezi Mungu na anayependwa na Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu asema in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, kwamba mkiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi munifuate mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa ni sunna, bali ni faradhi, bali ni kielelezo, ni kiigizo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kumpenda Al-Imam Hassan, yatakikana sote Waislamu pamoja na tofauti zetu ni turudi katika kuwapenda watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfano wa Al-Imam Hassan alayhi salam. Mpaka hapa tutasimama insha Allah taala, na Kwa mara nyingine inshallah tutakuja kuzungumza utukufu wa Al-Imam Hasan ndani ya Qur'an al-Karim. Tutaashiria aya kadha wa kadha ili kueleza msimamo wa Qur'an juu ya mtu kama huyu. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.